Stori ziko nyingi sana ulimwenguni na inawezekana kuwa unawajua wafalme wengi sana ambao wamewahi kuitawala dunia na vitu kama hivyo, lakini kwenye upande wa burudani mfalme wa dunia ni mmoja tu, anaitwa MJ, Michael Jackson.
God bless my Africa.
Ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vitu vikubwa na wameacha alama katika mziki wa dunia hii, hasa hasa mziki wa pop. Michael Jackson, kwa maelezo ya The Guardian, chombo kikubwa kabisa hiki cha habari duniani, wanamtaja kama ni mtu maarufu zaidi ukimtoa Yesu Kristo na Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
God bless my Africa.
Umenielewa vizuri eh? Sasa ukiwatoa watu hao wawili, basi mtu anayefuatia kwa umaarufu zaidi duniani ni Michael Jackson. Na Michael Jackson wakati wa yuko kwenye piki yake ile anafanya vizuri duniani, alikuwa na wafuasi zaidi ya bilioni 4.8.
God bless my Africa.
Yani tunazungumzia robo tatu ya watu wa ulimwengu huu walikuwa ni mashabiki wa Michael Jackson. Yani hilo unaweza ukaligawa kwamba ukagawa wale washabiki wale bilioni 8 ukasema tunachukua nusu, bado mtu ambaye anafuatia kwa umaarufu zaidi Michael Jackson hawezi kumsogelea hata punje Michael Jackson.
God bless my Africa.
Ndio ujue ni kwa namna gani jamaa alikuwa mkubwa. BBC wenyewe wanakuambia show za Michael Jackson zilikuwa zinajaza watu ambao idadi yake haiwezi hata kukadirika ni wangapi wanaenda kumtazama Michael Jackson.
God bless my Africa.
Walikuwa ni watu wengi sana ambao kiasi kwamba mpaka leo hii ni wachache ambao tunaona wanajitahidi sasa kuja na zile nyome, kina Travis Scott, kina Drizzy, kina nani, lakini bado hawajafikia level ya Michael Jackson kwenye kuweka vijiji vyake vile.
God bless my Africa.
Sijui tunaelewana vizuri. Twende taratibu. Michael Jackson bana ameshinda tuzo za Grammy 13. Umenielewa vizuri, na tunatambua Michael Jackson alikuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana kuanzia miaka 80 huko.
God bless my Africa.
Lakini pia Michael Jackson amefanikiwa kuuza kopi za mziki wake zaidi ya milioni 750 ambazo zote unaambiwa zilikuwa ni hit song. Sasa kwa upande wa CNN wanamtaja kama jamaa ndiye mtu ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa sana ulimwenguni kuliko mtu yoyote yule, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kushawishi kwenye masuala ya burudani, lakini masuala ya kijamii.
God bless my Africa.
Yaani ukiongelea masuala ya tamthilia, movies, na maanisha filamu hizo, ukizungumzia masuala ya fashion, ukizungumzia masuala ya nini, misaada kwa jamii, watu wengi walikuwa wanafuata nyayo zake kila anachokifanya, na alikuwa ni mtu ambaye anafahamika zaidi duniani, na hata kama alikuwa akitoa kauli ilikuwa lazima ifike kwa kila mtu ambaye of course yuko ulimwenguni kwa kiasi chake kikubwa.
God bless my Africa. God bless my Africa.
Lazima watu watafahamu kwamba Michael Jackson kuna kitu amekizungumza. Sijui umenielewa vizuri. Na nakukumbusha kwamba miaka hiyo kulikuwa hakuna mitandao ya kijamii, kulikuwa hakuna Instagram, kulikuwa hakuna Facebook, kulikuwa hakuna nini, lakini taarifa zake zilikuwa zinafika ulimwenguni kote kwa namna ambavyo alikuwa anazi approach.
God bless my Africa.
Huyo ni Michael Jackson. Na alama nyingine ambayo ametuachia Wacko Jacko ni ile style yake ya kucheza ambayo inaenda kwa jina la moonwalk style. Unatambua kwamba ukiwa mwezini hutakiwi kunyanyua miguu unapotembea, unatakiwa uburuze. Sasa ndio Michael Jackson alikuwa anatembea na ana slide hivi.
God bless my Africa.
Na unauliza kwa nini mwezini wanatembea huko wanaburuza miguu? Ni kwa sababu hakuna gravitational force. Watu wa physics tunaelewana vizuri, ndio eh? Gravitational force ndio ile kani ya mvutano ambayo inakusaidia kuvuta kitu kwenda chini. Kwa hiyo ukinyanyua kitu kinaondoka mazima.
God bless my Africa.
Kwa hiyo lazima utembee kwa kuburuza. Ukinyanyua unaondoka. Ukirusha kitu angani akirudi kinaenda moja kwa moja. That's what it is. Sasa Wacko Jacko alikuja na hiyo style ya kuslide. Leo tunawaona kina Usher Raymond, kina Chris Brown wakiperform kwa style hiyo ambayo aliileta Wacko Jacko.
God bless my Africa.
Hata hapa Bongo Bongo TID alikuwa anacheza sana hiyo style ya kuburuza miguu ile kama wanipenda. You know what I'm saying? Sasa hizo zote ni effect za Michael Jackson. Lakini Michael Jackson anatajwa kwamba ni msanii pekee ambaye aliweza kuperform show na ikawa na mvuto mkubwa hadi hii leo, ambao of course sasa hivi tunafahamu kwamba kumekuwa kuna tangazo la K.
God bless my Africa.
Kendrick Lamar kuperform kwenye halftime ya Super Bowl. Sasa aliyeipa hadhi hiyo Super Bowl mpaka leo tunaiona ni kubwa hivyo inazungumzika duniani kote ni huyu kiumbe anaitwa Michael Jackson.
God bless my Africa.
Baada ya kuperform tu 1993 show hiyo ikawa kubwa, yani ilipewa ile heshima sasa, na sasa kila msanii atakaenda kuperform anapimwa, je, amefikia level za Wacko Jacko? That's why show imekuwa kubwa until nowadays.
God bless my Africa.
Mimi naitwa Kenneth Kevin Exclusive African Sun, the one door in town.
Na hii ni AS Media na ku-update. Usiache kusubscribe, ku like na kucomment pale YouTube, lakini kutufollow kwenye kurasa zetu za Instagram kama African Sun Media, TikTok the same, Twitter the same.